Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Tafadhali kile ambacho nakuomba ni kope lako sikio ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao Bwana William Samoei Ruto aliweza kushinda kwa njia ya utata, ambapo aliweza kumshinda Raila Odinga kwa kura 200,000 peke yake. Bwana Ruto alianza mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono kutoka ngome ambazo si zake, kumaanisha ngome za Azimio la Umoja wa Kenya, ili kuweza kuhakikisha kwamba anasuka ngome yake ifikapo 2027, kipindi cha uchaguzi, ukute kwamba sasa yule ambaye watakuja kubishana naye kwenye kiti kile cha urais atamshinda kwa kura nyingi. Na akaanza mikakati ya kuweza kuwaonga baadhi ya wabunge, kuweza kuwahonga baadhi ya magavana ili kuweza kuelekea katika ngome yake. Vile vile tukaona akaanza kuwahonga baadhi ya waliokuwa magavana ambao ni magavana wastaafu kuweza kuingia ngome yake, wale ambao walikuwa kwenye ngome ya Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini kuna baadhi ya magavana ambao waliweza kususia kuingia upande wa William Ruto. Ukiweza kuangalia gavana wa Kisii, gavana wa Mombasa waliweza kususia. Wale ambao ni magavana wastaafu wengine kama vile Wycliffe Oparanya waliweza kususia kuingia kwa upande wake. Na baada ya William Samoei Ruto kuona kwamba kuhonga kumeweza kushindwa kumnyakua mtu kama vile Wycliffe Oparanya, akaamua kutumia vitisho kuweza kutafuta vijimakosa, kumtafutia kesi Wycliffe Ambetsa Oparanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anamkohes ili aingie muungano wake. Lakini gavana Oparanya ameweza kusimama tisti. Lakini unajua mtazamaji wangu, kadiri ya siku zinapozidi kusonga, unakuta kwamba baadhi ya viongozi maybe wanataka kuruka kutoka kwa kiti kimoja kuelekea kwa kiti kingine ifikapo 2027. Mbona nazungumza hivyo? Turejee ama tuweze kuingia upande wa Kakamega ambapo sasa hivi Bwana Boni Khalwale Bull, anaitwa Bull Fighter, ameweza kuwashangaza wengi baada ya kuweza kuonekana na mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya, naibu chama, I think ni deputy party leader wa chama cha ODM, wakiwa wanafurahi na kuweza kusema kwamba sasa hivi wameweza kuamua kukuja pamoja wachape kazi, ishara kwamba Bwana Boni Khalwale, seneta wa kaunti ya Kakamega kutoka chama cha UDA, ameweza kudambu Bwana Ruto, ameingia Azimio la Umoja wa Kenya. Tumeweza kumuona Bwana Boni Khalwale instead ya kuweza kudefend chama cha UDA kwenye haya mazungumzo ambayo Boni Khalwale na Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya wameweza kukua nayo, ana praise, anasifu chama cha ODM, anasifu muungano wa Azimio instead ya kuweza kusifu muungano wa Kenya Kwanza wake William Samoei Arap Ruto. Bwana Boni Khalwale aliamua kukuja pamoja na kuweza kuzika zile tofauti ambazo tumeweza kusikia kwamba walikuwa nazo na gavana wa kaunti ya Kakamega hapo awali. Na sasa hivi Boni Khalwale inasemekana kwamba anataka kuja kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega 2027. Na cha kushangaza, unajua nini mtazamaji wangu? Mtu ambaye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, deputy party leader wa chama cha ODM, ameweza kumpea an okay, amemuunga mkono kwamba aweze kuwania kiti kile cha ugavana katika kaunti ya Kakamega come 2027. And remember this, Boni Khalwale ni wa chama cha UDA, Wycliffe Oparanya ni wa chama cha ODM. Wacha nikufafanulie ili kwa kiduchu alafu nikuwekee kanda hii. I think hivi karibuni umekuwa ukisikia tetezi kwenye mitandao ya kijamii, viongozi kutoka Western wakimkashifu mtu ambaye anaitwa Fernandes Barasa, gavana wa kaunti ya Kakamega kutoka chama cha ODM, kwamba ameamua kuhasi chama cha ODM na kufanya kazi na muungano wa Kenya Kwanza.
Chama cha UDA, serikali ya Bwana Ruto. So huenda ikawa kwamba hili limeweza kuzungumziwa ndani ya chama cha ODM, muungano wa Azimio, na huenda ikawa kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Boni Khalwale ameweza kudambu Bwana Ruto asubuhi na mapema ili kuweza kujipanga 2027 aweze kuwania kiti cha ugavana, na badala yake akaamua ingie ndani ya muungano wa Azimio, kwa sababu unaelewa kwamba maeneo ya Western jogoo ambayo inawika ni muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini kabla hatujaweza kuangazia mbona Bwana Boni Khalwale ameweza kuamua kutafuta sapoti yake Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya katika azma yake ya kuweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega 2027, na tuweza kuona mbona ameweza kuasi chama cha UDA na kuingia chama cha ODM huku akiwa na sifu muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Tafadhali pata kanda hii.
So we are encouraging Governor Oparanya in 2027 not to aim low, to aim high. And we are prepared to support him in that position at the higher level that he's going to aspire for, because it should not be criminalized that when Kakamega asks for the highest position in the land or the second highest position in the land, it is disrespectful to some other county in our community. We would like my colleagues in Kenya Kwanza to understand me for that, because in politics it's said all politics is local. And investigations into the performance of the county government of Kakamega during the tenure of Governor Oparanya should be done professionally. They should not start using it to persecute him. When they persecute him, they make us feel unwanted as people of this country. We don't want Oparanya to be persecuted. Let things be done professionally.
Mambo ya kupaka Oparanya uchafu hatutaki. Huyu ni kiongozi wetu na anaenda president wa Kenya, kwa hivyo hatutaki mtu ampake uchafu. Sisi tunajua Oparanya ni mweupe kama pamba.
He put me on toes, of course, to deliver. And because he put me on toes, I think I was able to deliver. And that is what a senator is supposed to do. Sometimes he puts you under pressure, you don't get annoyed. You know that is his work. And people thought that we were enemies. We are not enemies. And even if you thought that we were enemies, in politics there is no permanent enemy and permanent friends. What is important is interest. But today we have sat together and we have decided to bury any differences that people thought that we had, so that we work together for the benefit of people Kakamega and Luhya as a whole. Sawa sawa.
Because we want also to have one of our own up there so that we can negotiate, so that whoever wants to do business with us will come to negotiate through Oparanya, because Oparanya becomes our gatekeeper.
Umeweza kusikia? Kabla hatujaweza kuzamia swala hili tuweze kulijadili kwa undani kabisa, tafadhali chukua sekunde yako moja, kama wewe ni mgeni hapa, ukapige subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, vile vile kile ambacho nakuomba bonyeza kengele, alafu uweze kulike video. Ukisha like video, tafadhali bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe huu muhimu kabisa ambao na kuelezea. Vile vile tafadhali, kipindi ambapo natusemeza tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele, lakini kabla ya hapo niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu hapa ambaye anaitwa Lucy Njoroge kwa kahawa yake ambayo aliweza kutusukumia kuja hapa studioni. Karibu tuende mbele mtazamaji wangu. Je, unahisi ni kwa nini Bwana Boni Khalwale aliweza kuamua kukuja ndani ya chama cha ODM ili akuje kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ile come 2027? Wacha nikuulize hivi, do you think, okay, kabla sijaweza kukueleza hilo, katika maeneo ya Western, ukiweza kuangalia kaunti ya Western, eneo la Western, chama ambacho kinawika ni chama cha ODM pamoja na muungano wa Azimio, ambapo wabunge wengi, maseneta wengi pamoja na magavana wanatoka kwenye muungano wa Azimio. Western part of Kenya, Kakamega, kaunti ya Kakamega, Kenya Kwanza iliweza kunusurika Tundu la sindano wakapata kiti cha useneta ambacho ni Boni Khalwale. So watu wengi kutoka upande wa Western ni wa Azimio. Sasa hebu niulize mtazamaji wangu, ha? Mtu kama Boni Khalwale angeharibu wakati wake aende kupatana na bwana mtu ambaye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya eti kwamba aweze kumsihi aingie muungano wa Kenya Kwanza, kipindi ambapo anajua kwamba maeneo ya Western is Azimionated. So sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya bwana Boni Khalwale kuhama muungano wake bwana William Ruto wa Kenya Kwanza, aswa chama cha UDA na kuingia ndani ya chama cha ODM ni kutokana na kwamba eneo la Western it's Azimionated. Eneo lile ukiweza kuangalia wabunge wengi ni Azimio, MCAs wengi ni Azimio, senators wengi ni Azimio. So Kakamega peke yake yeye peke yake ndiye aliweza kunusurika tundu la sindano akaweza kushinda kiti cha useneta. So ifikapo 2027, kipindi ambapo bwana Boni Khalwale atakuwa anaulizia kiti cha ugavana, iwapo ataulizia kutoka chama cha ODM UDA, amegundua kwamba huenda akashindwa kwa sababu maeneo ya Western it's Azimionated. So ameamua ni heri apite kando, akuje mapema atafute uungwaji wa deputy party leader wa chama cha ODM bwana Wycliffe Oparanya ili aweze kumsafisha. Na umeweza kuona Oparanya ameweza kumruka gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa na ameweza kumuunga huyu Boni Khalwale mkono. So unadhani kwamba bwana Wycliffe Oparanya ni mjinga aweze kuunga mtu wa UDA mkono awanie kiti cha ugavana 2027? Wewe unadhani kwamba bwana Raila Odinga angekubali mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya amuunge mtu ambaye anaitwa Boni Khalwale kutoka chama cha UDA mkono upande wa Western, ngome ya Raila Odinga? No, hii ni kitu ambayo imeweza kupangwa kwamba bwana Boni Khalwale atoke chama cha UDA aingie Azimio, aulizie ugavana kutoka chama cha ODM ashinde, kwa sababu huyu Fernandes Barasa ameweza kuonyesha nia ya kuweza kufanya kazi na bwana Ruto. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba Western Part it's Azimionated. Sababu nambari mbili ambayo imeweza kufanya Boni Khalwale kuachana na chama cha UDA na kuingia ndani ya muungano wa Azimio ambapo wameweza kunegotiate na mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya, it's because Kenya Kwanza government it has failed to deliver. Sasa hivi ukiweza kuangalia ahadi ambazo waliweza kuwapea kipindi cha kampeni wananchi, Kenya Kwanza imeweza kufeli, haijaweza kutimiza, kama vile kupunguza gharama ya maisha, kuweza kupeana elimu ya bure kuelekea kwa wanafunzi, kuweza kuhakikisha kwamba kazi zinapatikana, maendeleo yanaenda katika ground. Ukiweza kuangalia eneo kama Western limeweza kutengwa. So mtu ambaye anaitwa Boni Khalwale ameweza kuamua kukuja pamoja na akamuunga mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya mkono, akamwambia kwamba 2027 you have my support. Iwapo utaulizia kiti cha urais niko nyuma yako, na mimi unisapoti niweze kuingia kiti cha ugavana. Na nielewa, kwa sababu serikali imeweza kushindwa kudeliver. So kutokana na hili tendo la serikali imeweza kushindwa kudeliver, kupunguza gharama ya maisha, mtu ambaye anaitwa Boni Khalwale ameona kwamba 2027 huenda akanyolewa mapema, aweza kuambiwa kwamba ulikuwa ndani ya serikali, hamkutupunguzia unga, hamkutupunguzia gharama ya maisha, taxes zilikuwa juu. Sasa hivi unataka ugavana mkuje kutunyanyasa. So ameamua kujisalvage mapema, akakuja ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, muungano ambao ni wa kusema kutoka upande wa Western part of Kenya. Badala ya serikali kuweza kufanya kazi, wameanza kufumbua kesi zenye hata hakuna, wameanza kukamata watu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuwafungulia kesi ambazo hazina miguu. And that's why umeweza kusikia bwana Boni Khalwale akisema kwamba serikali isije katumia siasa kumshtaki mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya eti kwamba aliweza kupora pesa za kaunti ya Kakamega. Na nielewa, hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu na ya mwisho, sasa hivi ground imeweza kubadilika. Ground inabadilika kwa nini? Ruto hajaweza kufanya kazi chini ya miaka miwili, na badala yake it's blame games. Anaelekeza lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Anaelekeza lawama kuelekea kwake Raila Amolo Odinga. Badala ya kuweza kufanya kazi, anaendelea kupiga mahakama vita. Sasa ni nani ambaye anaweza kataka afanye kazi na serikali ambayo badala ya kufanya kazi ni kuweza kuwalaumu viongozi ambao hawapo kwenye serikali? Ni nani ambaye atataka kuhusiana na serikali ambayo inapiga mahakama vita kipindi ambapo mahakama imeweza kuwekwa katika senta ili kuweza kuleta usawa katika taifa la Kenya? Ni nani ambaye ataweza kufanya kazi na serikali ambayo imeweza kutenga eneo la Western? Ha? Imeweza kutenga eneo la Western. Waliweza kuwaambia akina Boni, akina nani yule, akina Musalia Mudavadi na Wetangula kwamba iwapo Bwana Ruto atashinda uchaguzi watawapea 30% of cabinet ama nini? Government appointments. Waliwapea hizo 30%. Hakuna hata iwezi kafika 10%. So yani eneo la Western limeweza kuamua kwamba wajibrand. Sasa si ujiulize, wanasema eti kwamba Musalia Mudavadi ndiye anashikilia cheo kikubwa kabisa kutoka upande wa Western part of Kenya kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza. Mbona mtu ambaye anaitwa Boni Khalwale hakuenda asimame na Musalia Mudavadi amwambie kwamba kwa sababu wewe ndio unashikilia chama ama cheo kikubwa kutoka Western, njoo sasa tuendelee kupita ground, uniundie jina tuweze kupiga kampeni za 2027. It's because upande wa Western part of Kenya eneo lile limeweza kutengwa na serikali hii, na badala yake Boni Khalwale kutoka chama cha UDA ameamua kumsifu mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kumwambia kwamba tumekupaka mafuta, sasa wewe enda umenyane na serikali 2027. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unapokeaje hii hatua ya seneta wa kaunti ya Kakamega Bwana Boni Khalwale ameamua kuweza kuingia ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.